Mwanamke wa Shoka 2021.
Sasa hivi naomba nimkaribishe mzungumzaji wetu ambaye atafuata, lakini pale kwenye banda la Coca-Cola pale pale wanasema ukinunua katoni moja unapata doti ya kanga ya bure. Kwa hiyo fika pale kwenye banda la Coca-Cola, ni wadhamini wetu leo, jinunulie katoni moja ya Coca-Cola na utapewa doti ya kanga. Lakini pia ukinunua katoni mbili unapata doti ya kanga na Coca-Cola zingine unapewa. Na pembeni pale wapo Nyam Nyam. Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa za Nyam Nyam ambazo ni kuku, nyama ya ng'ombe, viazi vya chipsi, sausages, wanauza kwa jumla na rejareja. Na hapa wamekuja kutuonyesha bidhaa walizonazo, wana ofa kabambe. Kwa hiyo kina mama sogeleeni pale. Najua sasa hivi ni mapema mno, ule muda wa kuondoka ondoka ule, usiondoke mikono mitupu. Mambo ya Nyam Nyam, tunasema utamu halisi wa nyama. Sawa. Lakini pia ukisogea kidogo unakutana na Simba Nazi pale. Mambo ya masotojo sotojo, madiko diko, mambo matamu matamu. Utaweza kujipatia pakti yako moja, mbili, tatu, boksi la kurudi nalo nyumbani. Ramadhani inakuja, ndugu zetu Waislamu, mnunue nazi kwa wingi kwa ajili ya kwenda kupika zile futari, miogo ya nazi, ndizi za nazi, maharage ya nazi, kila kitu nazi tu. Sasa Dr. Martha, naomba nikukaribishe. Dr. Martha, karibu sana, uje tuzungumze hapa na wanawake maneno mawili matatu. Kama jadi yetu Kitchen Party Gala huwa tunaburudika, tunapongezana na pia tunapeana mawazo au maneno ambayo yatakwenda kutusaidia hapo kesho na kesho kutwa. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari zenu? Mko vizuri leo? Nimefurahi sana kuwaona na nimeshukuru kuwa hapa leo, na namshukuru Dina Marios kwa kunialika leo ili tuweze kujifunza na kuelewa ni kwa jinsi gani akili yetu inafanya kazi. Kitu ambacho ningeweza kuambia leo ni kitu kimoja ambacho hata kama yote ambayo nitaongea hutaelewa, naomba uelewe hichi kitu tu, kwamba kila kilichopo kwenye akili yako, kila uwekacho kwenye akili yako huwa kinatafuta mwenzie nje ya akili yako ili viweze kufanana. Yaani akili yako ilivyojaa huwa inatafuta mtu mwingine nje ili wafanane. Kwa hiyo kama umejaza vitu sio vizuri kwenye akili yako, vitakuja kutokea vitu vile vile vilivyoko kwenye akili yako. Kama wanavyosema kwamba kikujazacho au kikuingiacho ndio kikutokacho. Kwa majina anaitwa Martha Kungu. Natoka katika shirika la Mental Health Tanzania. Najua wengi wanajua huwa natoka katika taasisi ya Afya Passion, lakini leo niko naongea kama mwakilishi wa Mental Health Tanzania, shirika linahusika na afya ya akili Tanzania. Sasa inakuwaje akili yetu inaweza kuchukua vitu vilivyoko nje na kutufanya sisi jinsi tulivyo? Akili yetu ina tabia kama sponge. Sponge unavyoiona vile, ukimwagia maji, ukikamua itatoa maji. Ukimwagia juisi, ukikamua itatoka juisi. Ukimwagia kwa mfano tuseme Coca-Cola au ukimwagia blackcurrant kwenye ile sponge, kitu kitakachotoka ni kile kile. Ni mfano ule ule wa akili yetu jinsi ilivyo. Sisi wanadamu tumeumbwa na mifumo tofauti tofauti katika mwili yetu, na mfumo ambao unaongoza katika akili yetu ni mfumo wa fahamu.
Na mfumo wa fahamu tunapokea taarifa kutoka nyenzo mbalimbali, tukianza na kuona, kusikia, kuonja, kunusa na pia nitaongezea kuwaza. Kwa hiyo vitu vyovyote unavyovifanya kwa kuongea, kunusa, kuwaza, kuangalia, unaweza ukawa unavichukulia poa, lakini vyote vinaweza kutunzwa kwenye akili yako kama vilivyo. Na akili huwa haina tabia ya kuchuja, na ina tabia ya kutunza, na ikitunza inatafuta mfanano wa yale mawazo uliyoyatunza ili iendane na matendo yako. Nitolee mfano. Unaweza ukakuta mtu labda niseme ametoka mjini au ametoka kijijini akaja mjini. Baada ya muda fulani mnaona tabia zake zimebadilika, zinafanana na wale watu anaoishi wanaomzunguka. Ni kwa sababu yale maono aliyokuwa anayaona, maneno aliyokuwa anasikia, vitu alivyokuwa anaviongea vinafanana na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo unakuta na akili inanyonya na inakuja inabadili, anakuwa na zile tabia zile zile. Tukija kwenye magonjwa, inakuwaje tukiwa na mambo ambayo yasiyofaa katika akili zetu yanaweza kutusababishia magonjwa? Kila kitu ambacho unakiwaza au unakiongea au unakiona au unakisikia kinaweza kuwa katika mifumo miwili tofauti. Wa kwanza ni mfumo hasi au naweza kusema negative, na mwingine ni mfumo chanya ambao ni positive. Kwa hiyo tukiwa na mfumo positive ambao ni chanya, akili yetu inazalisha vitu mwilini kwetu ambavyo vinatupa furaha. Kwa hiyo vitu vyovyote unavyovifanya, kama ni kuangalia au kama ni kuongea au kama ni kuwaza, kama vinakuwa ni vibaya, vinakuzalishia na ni homoni zingine ambazo zinaleta huzuni au zinaleta stress. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna furaha na stress. Mambo yote ambayo unayafanya yanakupa huzuni, yanakupa wasiwasi, yanakupa uoga, yote yale yanazalisha homoni ambayo inaitwa cortisol hormone, ambayo ni stress hormone. Na homoni ile ndio inaenda inazalisha na inaweza inazalishwa kwa wingi mwilini kiasi kwamba inafikia wakati inaanza kuathiri mifumo yetu. Kwa mara ya kwanza au kwa mwanzoni ukiwa na stress ni kitu cha kawaida, kwa sababu kila mtu katika dunia tuko na changamoto, tuko na challenge ambazo zinatufanya tunakuwa na stress, na saa zingine stress zinatufanya ndio tunachangamka zaidi, tunafanya kazi zaidi. Lakini kama ikiendelea zaidi ya wiki 3, miezi, miaka, inaanza kuharibu system zilizoko katika mwili wako. Mifumo mingi inaingiliwa katika mwili wako. Kuna mfumo wa akili kama nilivyosema, mfumo wa fahamu. Kuna mfumo wa moyo ambao ni mfumo wa damu, unazunguka damu katika mwili wako. Kuna mfumo figo vile katika kuchuja, na pia sana sana ambacho huwa napenda kuongelea ni uzalishaji wa sukari. Kama tumesikia sasa hivi watu wengi wanakuwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu gani? Wengine wana umri mdogo, lakini unakuta wana ugonjwa wa kisukari. Ni kwa sababu ya stress na changamoto ambazo hazijapatiwa suluhu. Hiyo ikitokea vile inamfanya mtu anakuwa na kiasi kikubwa cha sukari katika mwili wake. Na kama unazidi kuendelea na stress na stress na stress, inafikia wakati ile homoni inayobadili sukari kutoa kwenye damu yako inazidiwa au inakuwa resistance, ambayo inafanya sasa sukari inakuwa nyingi kuliko ambavyo inatakiwa. Na magonjwa mengine yanaenda kuendelea, pressure, magonjwa ya moyo, yote hiyo ni unakuta chanzo ni stress. Au unakuta mtu anapata stroke, alikuwa mzima anatembea vizuri, mnashangaa amedondoka, kumbe kuna vitu vilikuwa vinaendelea ndani hamjui. Kwa hiyo kabisa ninachotaka kusisitiza, mambo ambayo huwa mnapenda kujinenea wanawake, hatuwezi, kuna shida, maisha magumu, sina hela, siwezi kupata mchumba, sijui biashara zangu haziendi vizuri. Yote hayo ni mambo ambayo sisi wenyewe tunajitakia, kwa sababu akili haichagui, inatunza kama kilivyo, na baadaye itatafuta uwezekano wa kwamba kama unasema huna hela, utashangaa unaibiwa hela hata ambayo ipo. Kama wewe unasema ni mbaya, Utashangaa unapata kituko ambacho kinakuonyesha wewe ni mbaya. Kama unasema wewe ni maskini, maisha yako yatakuwa vile vile. Itatokea kitu ambacho kidhibitishe kila ambacho wewe unakiwaza na kila ambacho wewe unakiongea. Kwa hiyo tusipende kuwaza, kuongea vitu ambavyo hatuvitaki. Tukumbuke kuongea vitu tunavyovihitaji tu. Sasa hapa tunafanya nini ili tuweze kuwa na akili safi au kuwa na akili ambayo haijakuwa na matatizo ambayo yanaweza kutusababisha matatizo ya kiafya ya akili na mwili? Kwanza kabisa, kama unaona una tatizo ambalo linakuzunguka au ambalo linakusumbua, cha kwanza kabisa unatakiwa uongee. Ongea na mtu wa karibu ambaye unamuona atakuelewa. Lakini hili limekuwa tatizo kwa sababu watu wanaona nitamwambia nani atanielewa, nitamwambia nani anaweza akaificha siri yangu, nitamwambia nani asinitangaze matatizo yangu kwa watu wengine. Kwa hiyo mtu anabakia na yale matatizo. Lakini tumeshaanzisha taasisi ya Mental Health Tanzania ambayo mtu utapiga simu, utaelezea matatizo yako, utatuma message, utajibiwa kwa message, kwa njia yoyote, kwa WhatsApp, message ya kawaida, utapata suluhu kama hauna mtu wa kumwambia matatizo yako. Na mara nyingi nimekuta kwamba tunaweza tukawa tunakushauri fanya hivi, fanya hivi, lakini kumbe chanzo cha tatizo hatujui. Kwa hiyo stress nyingi zinakuwa na vyanzo tofauti, lakini utatuzi ni mmoja. Kwa hiyo penda, ukienda kuongea na mtaalamu, jitahidi uweze kuongea chanzo cha stress yako ambapo imesababisha. Kwa sababu mara nyingi mtu anaficha. Sasa mtu ataanza kukushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, lakini chanzo cha hiyo stress au hiyo challenge haijajulikana. Pia wataalamu ningeweza kuwashauri tujitahidi kutafuta vyanzo, kwa sababu vyanzo vya mtu kufikia hiyo hali au kupata depression, kupata msongo wa mawazo vinakuwa ni tofauti, na mara nyingi huwa hawavisemi. Kwa hiyo tuzidi kuwauliza maswali kwamba ilikuwaje mpaka ukafikia hapa, kwa sababu ukishaondoa chanzo cha ile depression au msongo wa mawazo au stress, umetakuwa umemsaidia huyo mtu sana. Kwa hiyo cha kwanza nilichosema ni kuongea. Cha pili ni kujinenea vitu ambavyo ni vizuri. Tujitahidi kuwa na uzoefu wa kujinenea mambo mazuri. Asubuhi ukiamka huwa unasema nini? Nashukuru nimeamka salama, macho yangu yanaona, miguu inatembea, watoto wangu wazima, familia yangu iko salama, niko na kazi. Jitahidi kushukuru, kwa sababu akili itarekodi vile vile, itasema kwamba huyu mtu huwa anashukuru, kwa hiyo nimtafutie kingine tena cha kushukuru. Kama nilivyosema mwanzo kwamba akili ina tabia ya kumatch au kuoanisha akili yako na matukio yanayokuzunguka katika dunia. Kwa hiyo kama unashukuru, kwa hiyo utapewa shukrani zaidi. Kingine, tujitahidi kupata muda wa kupumzika. Wanawake tuko busy sana, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Kwa hiyo tujitahidi kuwa tunatafuta muda wa kupumzika, tunalala, au kama unaweza ukaenda swimming, unaweza ukafanya, yani kutafuta muda wa kutuliza akili yako na kufurahi. Pia tupende kufanya mazoezi. Mazoezi mara nyingi yanachukuliwa ni vitu ambavyo vinafanyika kwa ajili ya kupungua au kwa ajili ya watu ambao wana diet au vitu kama hivyo, lakini mazoezi ni mazuri sana kuondoa ile stress hormone, ile sumu ambayo inasababishwa na stress katika maisha. Ukifanya mazoezi huwa inapungua na inazalishwa homoni nyingine ambayo ni homoni ya furaha. Na pia ningependa kusema kitu kingine kwamba vitu ambavyo tunavidharau lakini huwa vinatuletea madhara sana katika maisha yetu, especially wanawake. Wivu, hasira, kutosamehe na tamaa ya kupitiliza. Hivyo vitu unaweza ukavichukulia poa. Watu wanakuwa na vitu rohoni hawajasamehe au hawajajisamehe yeye mwenyewe. Kuna vitu ushawahi kufanya unavijutia kila siku, kwa nini nilifanya hivi? Vinazidi kuzalisha sumu katika mwili wako. Kwa nini usijisamehe na kwa nini usimsamehe mtu mwingine? Unakuwa na wivu sana. Wivu, kila unapoona wivu, kuna sumu inazalishwa katika mwili wako. Kila unapokuwa na hasira, kuna sumu inazalishwa katika mwili wako.
Unavyokuwa na tamaa, mara ninunue hiki, ukimwona huyu kanunua hiki unakitaka, ukiona hiyo unaona hiki unakitaka. Ile tamaa inakuumiza roho. Ukimwona mwenzako kafanikiwa, roho inakuuma. Vile vinakuletea sumu katika mwili. Kwa hiyo turidhike na tulivyo navyo, tuweze kuwa na upendo kwa wenzetu, kwa sababu ile inakufanya wewe unakuwa na furaha. Kitu kingine ambacho nitaweza kusema na kumalizia ni kwamba wanawake mnaweza, wanawake tunaweza. Kwa hiyo tukae tukilijua hilo. Kama mwingine anaweza, kwa nini usiweze? Kwa hiyo tuwe na yale maono ya kusema kwamba nataka kitu fulani na nitakifikia. Na cha muhimu, jiwekee malengo. Kuna mtu anasema ninaweza, lakini hana malengo yote katika maisha. Kwa hiyo jiwekee malengo ya siku, ya wiki, ya mwezi, ya mwaka, ya miaka 5. Kwa sababu akili inayachukua yale malengo, inasave kwenye akili yako na itajaribu kumatch. Kama nilivyosema mwanzoni, kile kilichoko katika akili yako, akili itajaribu kumatch. Kwa hiyo tujinene wenyewe, tuweze kukubali kwamba tunaweza na tuwe na malengo katika maisha. Asanteni sana. Nitatoa namba ambazo naombeni muandike namba kwa kama unahitaji msaada au ushauri wowote. Namba ni hapa ni 076 65 01 848. Kuna namba mbili, kuna nyingi. Hii ya kwanza nairudia 0766 50 18 48, na nyingine ni 0683 55 11 17. Kwa hiyo katika namba hizi unaweza ukatuma message, unaweza ukapiga simu, unaweza ukaingia WhatsApp, utapata wataalamu wengi ambao watakuelekeza kutokana na tatizo lako, utaelekezwa umuone nani. Ninaweza nikawa mimi, anaweza kawa mtu mwingine. Asanteni sana.
Sasa waoneshe.